Na vijana ambao wanakuwa wanaimbwa sana kuja Yanga na Simba hususa baada ya kufanya performance kwenye timu hizi za mido zenye usawa wa katikati wa table, tunaweza kusema hivyo ya msimamo, wakija huwa wanapotea kabisa. Labda changamoto inakuwa ni nini? George Mpole tunashangaa kwa sasa hivi yupo anashindana na Mayele, anashindana pia na watu kama kina Kagere na anaweza kuwapiku. Lakini kwa nini akisogea sehemu alipo hawa watu au kucheza nao timu moja anashindwa kufanya vizuri?
Sasa ujue ndio kama nilivyosema, bidii aliyokuwa nayo kule Geita Gold, tuseme kama Mpole, anatakiwa akija Simba na Yanga ajaribu kuboresha kiwango chake zaidi ya mara tatu. Na bahati nzuri ujue unakutana na cream ya wachezaji wazuri. Sasa inachotakiwa we mwenyewe, mwalimu amekwambia mazoezi tunaanza sisi saa 1. Wewe inatakiwa 12 amka, fanya mazoezi ya ziada. Mazoezi yanaanza saa 10. Wewe inatakiwa saa 9 au saa 8 nenda ukafanya mazoezi ya ziada. Naweza nikasema nimchukulie mchezaji kama Sure Boy. Ukija kuangalia Sure Boy wa Azam na Sure Boy sasa hivi wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Sure Boy nadhani alivyokuja Yanga pale watu wengi sana hawakumpa nafasi kutokana na upinzani ulivyokuwepo pale kwenye nafasi ya katikati. Lakini nadhani yeye mwenyewe amejiuliza, yani, ili kwenda pale Yanga kupata nafasi natakiwa nifanye kazi ya ziada. Kazi ya ziada ni kitu gani? Niwe na nidhamu, nifanye mazoezi kwa bidii. Ndio maana sasa hivi Sure Boy akikosekana uwanjani watu wanaanza kuimba ni Sure Boy yuko wapi, Sure Boy yuko wapi? Kwa kuwa yeye mwenyewe kajiongeza. Lakini angekuwa ni mtu wa kubweteka, kishachukua hela yake kaweka mfukoni, mwisho wa mwezi mshahara unaingia, pressure ya nini? Angebweteka. Lakini ameamua Sure Boy kujiongeza zaidi yani. Sure Boy sasa hivi huwezi kumuona anafanya masiala masiala akipewa nafasi.
Lakini pia legendi inaweza kukuja hivyo pia. Msimu uliopita kushuka chini, kurudi au kurudi nyuma tulikuwa tunalalamikia sana vipolo. Ila ligi ilikuwa inafanikiwa kuisha kwa muda maalum. Lakini kwa sasa tunapozungumza tunatarajia Julai 2, tarehe 2 ndio tumalize msimu wa mashindano mwaka 2021-22. Labda bodi ya ligi bado wanahitaji kupewa lawama hizi ili kuhakikisha ligi inakwenda sehemu nzuri au hatupo sehemu mbaya sana?
Hapana, mimi naweza nikasema ujue mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa msimu huu bodi ya ligi wanastahili pongezi kubwa sana. Hatujasikia vipolo vya kipuuzi puuzi yani. Sasa nadhani kinachotakiwa kwa misimu inayokuja wajaribu kuboresha zaidi yani eneo la marefali, wajaribu kuboresha yani eneo la zawadi za mbingwa wa Premier, ili angalau tuendelee kupata wadhamini wengi zaidi. Maana ukija ukaangalia nani ligi ya NBC, naweza nikasema niwapongeze NBC kwa kuingiza mkono wao pale. Azam niwapongeze kwa kuingiza na wenyewe mkono wao pale. Lakini tunatakiwa yani bingwa wa ligi inatakiwa apate zawadi zaidi ya milioni 500 na kuzidi. Maana ukija ukaangalia Azam wako kwenye matangazo wanatoa 500. Haya, huyu anaoidhamini ligi anatoa 100, ametoa 100. Sasa inatakiwa tupate watu zaidi, yani angalau aje mtu hapa aweke 600 au B1. Na ukija ukiingia hii ya nani ya Azam 500, mtu anajua kabisa nikichukua ubingwa napata B1.5. Nadhani inaweza ikafanya ligi yetu yani ikawa bora, wachezaji wetu wakawa bora kwa kujituma zaidi yani. Ni kitu ambacho yani kimeboresha zaidi yani. Maanake sasa hivi huwezi ukasikia timu inalia njaa. Ni kitu ambacho yani sasa hivi bahati nzuri kuanzia bingwa paka mtu wa mwisho kuna pesa wanapata. Sasa kila timu sasa hivi inajitahidi kuchukua angalau nafasi za juu juu kwa kujua kabisa ligi itakapokwisha, pamoja sijachukua ubingwa, kuna hela fulani napata yani. Sasa ni kitu ambacho kinatakiwa yani kwa misimu inayokuja, ndio maana nilisema yani inatakiwa watafute wawekezaji zaidi, wadhamini zaidi ili pesa iingie zaidi yani. Tofauti na sasa hivi yani. Wamejitahidi, lakini natakiwa tuboreshe zaidi yani, ili ligi yetu kwa misimu inayokuja zisiwe sasa timu karibia 10 au 12 zinapigania kutokushuka daraja. Inatakiwa kwa misimu inayokuja timu 10 au timu 8 ziwe zinapigania ubingwa yani. Tofauti na sasa hivi yani ukija ukaangalia ni timu 2 tu ndio zinazopigania ubingwa, lakini ukija ukaangalia timu nyingine zote huko hazina uhakika wa kubaki daraja. Sasa naweza nikasema si kitu kizuri sana. Inatakiwa tupate timu zaidi ya 8 yani, zote zinagombania ubingwa yani.
Ukiwa kama kocha Marima, lakini pia mchezaji wa zamani wa Simba, Simba hawafungi magoli mengi, Simba hawapate ushindi ambao ungewasababisha labda sasa hivi mbio zingeonekana kuwa hai. Simba imekuwa ni tatizo kwenye marisho kwa mastraika wake ili kufunga, au ni mastraika wenyewe hawazitumii nafasi wanazopata?
Mimi naweza nikasema ujue Simba kwa hii misimu karibia mitatu minne wamefanya kazi kubwa sana. Nadhani kinachowaelemea sasa hivi Simba kutokufanya vizuri ni fatiki, na kuna baadhi ya wachezaji umri umekwenda. Ujue kuna muda mpira unakuwa una umri wake. Wamefanya kila kitu kinachohitajika kwenye mpira, lakini sasa hivi ujue wanakutana na changamoto ya vijana. Sasa nadhani kitu kikubwa inachotakiwa kwa upande labda wa Simba ni kutulia na kujaribu kuongeza, kuboresha, yani baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana wamechoka, kuingiza sasa machaguo mapya ya vijana ambao wanaweza wakaendana na kasi ya kina Aucho, wakina Faisali, wakina Shuaboi. Nadhani hiyo nafasi bado wanayo yani.
Simba pale inahitaji kuongeza almost watu wangapi? Zaidi ya 6 au tutakuwa tumeiharibu timu?
Hapana, wachezaji kama sita inawezekana, maanake ukija kuangalia kuna wachezaji wengi, ukija kuangalia umri umekwenda na spidi ile imepungua. Sasa inatakiwa lazima yale magepu uyatafutie watu. Sasa sio mbaya yani wachezaji kama sita watano sio mbaya, ila labda ungeniuliza hilo swali kwa timu kama Yanga, ningekwambia Yanga inahitaji marekebisho makubwa sana. Yanga inahitaji marekebisho madogo sana yani, kutokana na kikosi walichokuwa nacho yani.
Kwa hiyo Yanga maeneo yapi labda waweze kuboresha ili angalau tuwaone makundi CAF Champions League msimu ujao?
Yanga nadhani ujue wana timu nzuri. Nadhani zaidi wanatakiwa waangalie pale mbele watu ambao wanaweza wakasaidiana na Mayele, wenye type ya Mayele au kumzidi Mayele. Alafu wanatakiwa waangalie pale winga, alafu ukitafuta labda kama na center back mmoja, nadhani Yanga wanahitaji wachezaji wasiozidi watano yani. Kwenda kuimarisha kikosi chao yani. Hawahitaji yani machaguo mengi sana. Ni kama wachezaji watano ambao wenye uwezo mkubwa yani. Nadhani kikosi chao bado kiko bora sana.
Mechi alizobaki nazo Mayele na mechi alizonazo George Mpole, nani unampa nafasi ya kuchukua kiatu cha ufungaji bora msimu huu?
Sasa hiyo mimi naweza nikasema kwa upande huo sasa na uhakika kama viungo wa Yanga watakuwa wazuri, wataendelea kuwa kwenye ubora wao, wanaweza wakamrahisishia Mayele kwa hizi mechi zilizobaki kutoka na magoli mengi. Na endapo viungo wa Geita wakimrahisishia kazi Mpole, nadhani inakuwa kazi rahisi kwa Mpole kuwa mfungaji bora. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema wote wamepambana na wanastahili kuwepo pale walipo. Kwa maana hiyo hata kama ni Mayele au Mpole atakayepata kiatu cha dhahabu anastahili yani.
Hivi kuna wakati unadhani Yanga inahitaji kocha mzawa ili na yeye aweze labda kuchukua CV, kutengenezea CV kutokana na kikosi walichonacho, au bado tunahitaji mbinu za Mwalimu Nabi?
Hapana, hilo siwezi nikalisemea sana au nikaliingilia sana, maanake ujue mimi kwa sasa hivi niko kwenye timu za vijana za Yanga. Sasa ujue wakati mwingine nikisema na inaweza ikaonekana kama najipigia debe. Lakini kitu kikubwa mimi kwa ushauri wangu si kubadilisha benchi la ufundi, lakini inatakiwa pale kwenye timu A awepo angalau na mzawa. Kile wanachokifanya makocha wa kigeni, huyu mzawa inakuwa rahisi kuchukua yale madini ili kesho na kesho kutwa anaweza akaisaidia timu, kama sio timu kubwa, timu za vijana yani. Maanake ujue ukija kaangalia benchi la Yanga liko vizuri, lakini lina makocha wote kutoka wa kigeni. Sasa hatuombei, lakini kuna leo na kesho awapo mzawa anakuwa amepata kitu gani yani. Ndio maana nilikuwa kwa ushauri wangu benchi la Yanga liko vizuri, lakini pale angeongezwa hata mzawa mmoja angalau awe anachukua madini ya makocha wa nje ili hata wakiondoka kunakuwa kuna kitu anajifunza na kuna kitu anakuwa ameshakipata ili kuendeleza gurudumu la klabu yani.
Mzee wangu, asante sana kwa muda wako.
Kazi njema, nashukuru sana.
Sawa, kila la heri kwenye michezo inayofuata.
Asante sana.